Nataka nizungumzie kitu kinachoitwa mikataba ya kazi. Najua waajiri na waajiriwa mara nyingi wanaingia katika mikataba ya kazi bila ya kupata elimu au kujua nini maana ya mkataba na nini maana ya mikataba ya kazi. Tunapozungumzia suala la mkataba, ni makubaliano baina ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo mkataba kama mkataba, kuna makubaliano ya pande mbili, kuna mwajiri na mwajiriwa. Lakini tunapozungumzia masuala ya mkataba kwa ujumla, ni makubaliano yoyote ambayo yanafanywa baina ya watu wawili. Kwa hiyo mtu na mke wake, mtu na muuzaji na mnunuaji, au mvuvi na muuzaji, watu wote unawezekana kufanya mikataba kwa ujumla. Lakini tukizungumzia mkataba wa kazi, ni makubaliano ambayo yanafanywa kwa kupitia sheria maalum ambayo makubaliano hayo huingiwa baina ya mwajiri na mwajiriwa katika sehemu hiyo ambayo wanataka kufanyia kazi. Sasa mkataba wa ajira umegawika katika makundi makubwa manne. Ipo mkataba wa ajira wa kudumu, upo mkataba wa ajira ya muda au ya kutwa, upo mkataba wa ajira wa muda maalum, na upo mkataba wa ajira wa muda ambao tunaita kwa Kiingereza ni part time. Lakini vile vile tuna mkataba wa muda maalum ambao unaitwa temporary contract au fixed term contract. Alafu kuna mkataba wa permanent contract. Baada ya kumaliza permanent contract, kuna mkataba unaoitwa daily paid contract. Sasa mikataba yote hiyo inafungwa kwa mujibu wa sheria ya ajira namba 11 ya mwaka 2005. Baada ya kujua maana halisi ya mkataba na kujua aina za mikataba, kuna vitu ambavyo ni muhimu ndani ya mkataba kuwemo. Kwanza, kuna mwanzo wa mkataba na mwisho wa mkataba. Pili, kuna nafasi ya kazi, kuna sehemu ya kazi pamoja na malipo ambayo anastahili kupewa na ni mwajiriwa au wanaokubaliana baina ya mwajiri na mwajiriwa wake. Alafu kuna saa za kazi ambazo hazitaki kuzidi masaa 8 na kuna kitu kinachoitwa likizo. Pia ujue ndani ya mkataba huo kuna kipindi cha majaribio, kukatishwa mkataba, na mwisho ni kujua sheria gani itatumika endapo mkataba huo utavunjwa au utakuwa haukutekelezwa baina ya upande mmoja kati ya mwajiri au mwajiriwa. Mkataba wowote ambao haukufuata vigezo vya sheria, huo mkataba tunasema ni null and void. Maanake mkataba huo si halali na mkataba huo huwa hauthibitishwi na afisa kazi yoyote, kwa sababu lazima mkataba baada ya kukamilika vigezo vyote vya sheria uthibitishwe na afisa kazi ili uweze kutumika kama ni kielelezo halisi au ni mkataba ambao unafaa kupewa au kupatiwa mwajiriwa husika. Kwa hiyo endapo mwajiri yoyote ambaye atatoa mkataba ambao haukuendana na sheria, mkataba huo atapatiwa ushauri wa kwamba mkataba huo aufanye kwa mujibu wa sheria na kuelekezwa kama sample ambazo zimeonekana katika ofisi ya kazi Zanzibar. Sample zipo za mikataba, atapatiwa mkataba mwajiri yoyote, na ndizo ambazo zitatumika kama ni mkataba baina yake na mwajiriwa wake. Kutokana na mambo yote hayo, bado kitengo cha DHU kipo kwa ajili ya kutatua na kusuluhisha migogoro ya kazi. Kwa hiyo mwajiriwa yoyote ambaye amefikwa na changamoto yoyote na mwajiri kutokana na changamoto zozote za kazi, anatakiwa kufika katika kitengo chetu na kupatiwa suluhisho la tatizo lake.